Yakisalia masaa machache ili kusherehekea sikukuu ya Krismasi, shughuli tofauti zinaonekana kufanyika katika pilkapilka za hapa na pale. Uchunguzi ukionyesha kuwa hoteli nyingi maeneo ya Mombasa zinafanya kazi kwa asilimia 100 msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Kwa sasa hoteli za ufukweni katika mji wa Mombasa zinafurahia biashara za haraka kufuatia ongezeko la wateja msimu huu wa sherehe ambapo watu wengi huzuru maeneo hayo. Wahudumu wa hoteli wakizungumza na vyombo vya habari wakati wa kuadhimisha miaka 50 ya huduma zao, walisema wana matumaini ya kufufua biashara zao baada ya kuzorota kutokana na changamoto za COVID-19.
We invested. We invested and we continue to do business here. And now business is back and we are so happy to celebrate the 50th anniversary.
Kwa miaka 3 iliyopita tulikuwa tumekabana na COVID, na sasa huu wakati tumepata baada ya miaka 3 to celebrate Christmas vile inavyotakaniwa.
Naye balozi wa Ujerumani nchini Sebastian Groth, ambaye alipata fursa hiyo, alisema idadi ya watakaosafiri kutoka Ujerumani kuja Kenya itaongezeka.
And then we have to see what happens next year. But my feedback that I get from the German tour operators and from the Germans that are invested in the tourism industry here in Mombasa and along the coast is very, very positive right now. It's more. It's about, I think, 6 flights from Lufthansa per week, and it's 3 flights from Condor and 3 flights from Eurowings.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Mombasa Stephen Matu akiwahakikishia kuwa usalama utaimarishwa katika kaunti nzima kabla na baada ya sherehe.
We are ready to give maximum security to members of public within Mombasa. Those who are coming from to visit Mombasa, they should not fear anything because we are ready to give 24/7 security.